Mzima. Niambie. Vipi mtaani kwetu leo sikuelewi?
Ndugu yangu. We acha tu. Nishaachika mwenzio.
Ndugu yangu kuachika kitu gani? Wangapi wameachika hapo kwao na maisha yao? Mimi nimeachika. Kuna sehemu nilobabu. Hamna. Na mtoto naye.
Makubwa.
Haya, kisa cha kuachika ni nini?
Nimemfumania mme wangu mpaka sababu hii nafukuzwa mimi.
Makubwa.
Mwanakombo kama unamjua mtaa wa pili hapo.
Najua.
Lakini mwenzio mimi kila ninapokanyaga hii ardhi, yani sina nguvu. Ninavyonyong'onyea.
Ndio nakuona umekonda ndugu wangu kama mimi.
Ndio hivyo.
Kwa mwanaume anajielewa kweli.
Oh, ndio hivyo sasa. Wewe uone hata jinsi.
Nitakutafutia sponsor ale mimba hiyo. Tulia mtoto eh. Dada malaya yule. Kwa kutembea na mume wako.
Ndiyo dada.
Kila siku anasema anatembea na mume za watu hadi mume wako.
Katembea na mume wangu.
Makubwa, pole, usiwaze ndugu.
Naomba tu usinitangaze hapa mtaani. Naomba tu usiliseme hilo jambo.
Tangaza kwa mtu yeyote. Tena mimi ndo kwanza unaniambia wewe sijui.
Ndio hivyo, yani huwa na hili juu juu mama. Unajua
Usijali. Yaani hapa nimefika hapa.
Basi sawa dadangu.
Niache mimi nikamalize kwa.
Bibi, mimi nimekuja hapa leo kwa swala hilo moja kuhusu dada yangu. Dada yangu ameachika na kosa eti kakuta ndani mumewe na mwanaume na mwanamke ndani. Habari nzito. Bibi, swala haliwezekani. Kosa la kwake mwenyewe mwanaume yule.
Mjukuu wangu aliingia akili kabisa. Anapitia huyu mwanaume.
Maana mimi siwezi kukubali dada yangu anyanyasike hivi hivi, ngali mimi bado nipo hai. Na isitoshe dada yangu ana mimba.
Nini?
Ndio hivyo. Anafukuzaje mtu mwenye mjamzito? Nani atategemea ile mimba, nani atailea?
Hakuna. Kama mbwai na ile mbwai. Tena ikiwezekana ukikutana naye usibakishe kitu. Kanyaga kama yeye alivyomkanyaga dada yako.
Na kama unavyojua wenyewe bibi, eh? Mazingira pale ninavyoishi nyumbani.
Najua mjukuu wangu, najua.
Sasa ni mimba nani atailea? Kama sio mwanaume wake.
Atailea ile mimba atailea mwenyewe.
Subiri, ni picha tu. Bibi, haiwezekani hili swala.
Mjukuu wangu. Tena ikiwezekana utanipigia simu tukutane pamoja. Alafu wajue wanaume wote wenye vitendo kama vile pale waache ile tabia. Kosa la kwake mwenyewe, yeye ndo kafumaniwa ndani, tena chumbani kwa mjukuu.
Hii ni picha tu ndani ianzishe. Tena linafuata. Nakwambiaje bibi? Utasikia taarifa zinazojiri mtaani. Sawa bibi, mimi nimekuelewa. Utaona.
Mjukuu wangu, tuko pamoja na yani tena yani hata kama una simu nipigie tukutane pamoja tumsuuze. Yesu kajifanya bondia, basi atakutana na mabondia.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa.
Sawa mjukuu wangu.
Utasikilizia mtaani kinachojiri.
Atajijua.
Haya, pumzika salama.
Haya mjukuu wangu, karibu.
Ah, kwa heri.
Amenifurahisha mjukuu. Yaani akikutana naye yule kijana kama yaani naomba kukutana naye njiani sasa hivi tumsuuze kama alivyomsuuzia mjukuu wangu. Ameharibia mjukuu wangu.
Dada. Dada. Dada.
Jamani.
Vipi hapa?
Poa vipi?
Fresh, mbona saa hizi una sizi tena? Kuna nini?
Hamna bwana, kuchoka choka tu.
Ah, ngoja nichukue kasturi hapa. Haya za hapo.
Safi sana.
Shemeji, nimemkuta Lama.
Lama katoka asubuhi.
Ah, katoka eh. Sawa, sasa atakaporejea nyumbani mwambie rafiki yako kaja. Ah, aje nyumbani kwangu pale kuna mambo kiongea huko, lakini mambo yamekaa vizuri. Basi akija mwambie aje nyumbani kwangu.
Aya, nitamwambia.
Shemeji, dunia ina mengi. Umeambiwa tembea uone mengi. Kuna mdada nimekutana naye bwana, anaitwa Najma. Anaita, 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 nikasema kuna nini? Bwana yule msichana akaniambia umepigwa, umegaragazwa, ana manundu mpaka meno hana, yaani ukimuona.
Pigwa nimepigwa.
Ndio.
Tena amepigwa haswa kama mbwa mwitu, lakini meno yangu haya hapa. Lakini yule Nimemwambia kama ndugu yangu, hasa kama ameenda kukujazia na wewe umbea, na kataongea naye kwanza, yani nitamchamba nitavyomchamba, kwa sababu siri ya watu wawili yeye kaenda kuipasua sehemu nyingine.
Sina kitu ambacho nimetunga. Yaani ninachokuambia ni sahihi.
Hamna shida shemeji.
Yaani rafiki wewe unasema ni rafiki yako, kumbe yeye ndo adui yako. Kwa hiyo wewe ukigombana gombana kikweli kweli.
Wewe hilo jambo niachie mimi. Jambo hilo litaisha. Mimi niachie hilo jambo.
Sawa.
Na kaniambia mimi sitasema chochote. Kumbe kaning'ata, kasikiliza, ananing'ata ananipulizia, ananing'ata. Ndio hivyo ninavyokuambia shemeji, nakushukuru sana. Sijui hata nitakupatia kitu gani mimi. Sijui.
Usimwambie kwamba mimi ndo nimekwambia.
Mimi sitakutaja.
Basi
Nashukuru sana kwa kuja kuniambia. Ili jambo nahisi lishasambaa.
shemeji, asante. Basi haina shida shemeji. Mungu akipenda.
Mungu wangu. Hivi kwa nini anakuwa mbea hivi jamani? Kwa nini? Yaani mtu uongee naye umpe siri zako ndio anaenda kuongea kwa mtu mwingine. Bibi! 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 Aisha.
Ujambo. Karibu mjukuu wangu, nikupe mkeka.
Kaenda mpaka wapi?
Nakuja mjukuu wangu.
Haya bibi. Wewe nao unaenda kutafuta mkeka mpaka wapi jamani?
Vipi shida nini?
Bibi, mimi yule mwanaume nimemfumania na mwanakombo ambaye huyo binti anayekaa mtaa hapo. Sasa mimi inabidi nimwambie mume wangu kama Mungu tunaitoa ndoo yangu tip, naingia chumbani hivi namkuta mwanaume kitandani na mwanakombo kitandani kwa macho yangu mawili.
Hivi ana kichaa? Sasa jamani, mbona kangechukua mwanamke mwingine lakini huyu mwanamke hapa mtaani. Yule mumeo mimi hanijui kama bibi mkali. Ama zake, ama atanieleza. Huo mzigo ataulea nani? Usinione hivi bibi yako. Oh. Wewe acha. Muulize babu yako. Nikimkamata ama zake ama zangu, atanieleza. Na huo mzigo yeye mwenyewe ndo atakaulea.
Maana kipigo kilichopigwa yani huku kote huku huku, mimi si mweupe, nikikuonyesha alama huko mgongoni huko. Bwana umeongea, nimekusikiliza kwa umakini sana. Ni hivi mkononi, sina nguo wala nini, kitu kilichofukuzwa na yani nakimbia hai hai humo mtaani na sijabeba wala chochote mimi, vindala.
Mjukuu wangu, pole, narudia tena kwa pole mara mbili mara mbili. Basi sawa mjukuu wangu, usiwe na wasiwasi, yote tutayaongea tutayamaliza.
Haya bibi.
Mwenyezi Mungu atusaidie mjukuu wangu. Haya, ngoja nikakuandalie.
Haya bibi.
Mwenyezi Mungu atusaidie kwa kweli.
Haya. Yaani bibi kumbe anafanana kama kaka. Kaka roho ngumu, bibi ana roho ngumu sasa. Hey, ameshalikanyaga nakwambia.
Ehe, bibi wewe, bora hata tulivyokutana hapa. Hivi wewe mtu mzima wewe ukakaa chini ukatulia ukafanya mambo yako wewe. Hivi wewe bibi mtu mzima wewe, kumbe akili huna wewe. Wewe akili huna? Wewe wakwenda kule kukaa na mjukuu wako eti oh, tumfanye kitu kibaya ule mtoto. Tutamkomesha, si tutamfanya hivi, si nini. Hivi wewe kumbe wewe una akili? Si mnataka mvamie mpige? Mnataka kufumaniwa si kitu cha kawaida tu. Kufumaniwa shilingi ngapi? Sijamaliza, subiri. Kumbe maneno nasikia mtaani kumbe ni kweli. Sasa sikiliza nikwambie. Sasa wewe bibi, wewe ndo mtu mzima wakuja kukaa sisi mimi na nyie familia, tukakaa tukazungumza. Sawa ndio yule pale.
Wewe pia mtoto wa kike fikiria mwenzio aliyofanyia mwanamke mwenzio yule pale na kaka yako. Unaona tabia nzuri alifanya kaka yako wewe? Sikiliza nikwambie. Tena sikiliza kwa makini wewe mtoto wewe. Nakuheshimu.
Sasa sikiliza. Mimba hatulei, hatulei mtoto, hatulei mama mtu, mimba hatuhudumii.
Wewe unajifanya kijike na yule kidume. Ile mimba mtailea. Kama wewe sio wa kolelo, mimi wataka. Wewe kama unamuona uchungu kaka yako, Na mimi mjukuu wangu. Hivi yule ni mjamzito. Alivyomkunguta na hivi nikienda kama naenda kushtaki mimi. Sio basi kula hatua wewe. Hivi unajiamini eh?
Sana. Unaona nionaje? Kage huko mimi nipite. Maji yenyewe haitoki mimi. Chiani tuwafuate wenyewe walivuruga vuruga. Maji yenyewe mabomba yao kama tulifika tuwafunge.
Yaani inavyoniumiza moyo namna hii, yaani roho inaniuma mimi mjukuu wangu kumia namna hii. Alafu ile tabia zake za kipumbavu, ananitukana, ananipa maneno machafu. Ndio kuchukua ndoo yangu hapa.